Ndugu zangu katika Bwana, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, mjubilei wetu, waheshimiwa mababa maaskofu, mabate, Monsinyori Julian Kangalawe Pulilato, waheshimiwa mapadre na wakeleli wote, waheshimiwa watawa na wenye maisha ya wakfu, waheshimiwa walei na watoto wadogo, kanisa lote la Mungu Kristo. Ndugu zangu, leo katika Dominika hii ya 24 ya mwaka B, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 25 ya upadre wa Baba Askofu Gervas Nyaisonga wa Jimbo Kuu la Mbeya, na amewalika na wajubilei mapadre wenzake. Tupo katika kanisa hili la hija la Bikira Maria wa Fatima. Basi tunakumbuka kweli leo miaka 25 ya upadre wa Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga na mapadre wenzake. Kumbukumbu hii ni ya furaha, inatuhamasisha sote na watu wote wa Mungu kutoa shukurani kwa zawadi isiyoweza kuelezeka ya daraja la huduma ya upadre. Kristo Bwana wetu ameufanya upadre kuwa chombo cha ukombozi wa watu, ili kwa kuunganika na askofu mpadirishwa, yaani askofu mahalia, askofu mkuu, askofu aweze kuzungumza. Na leo basi anazungumza yeye mwenyewe Baba Askofu kwa niaba ya kanisa zima la hapa Mbeya, kanisa la Tanzania na kanisa lote la Mungu, na kutenda kwa neno la Kristo ili aweze kuigeuza mioyo ya watu imwelekee Mungu, na hivi iwe sadaka isiyo na waa mbele ya Mungu. Kila padre ameitwa aishi kama ndugu kati ya watu. Amechukuliwa kati ya watu na amefanywa kuwa na mafaa kwao kwa mambo yale yote yamuhusuyo Mungu, ili atolee sadaka na zawadi kwa maondoleo ya dhambi. Ndugu zangu, basi tuunganishe sala zetu ili Bwana wetu Yesu Kristo amjalie ndugu yetu Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga na mapadre hao wenzake waliokutanika hapa Mbeya na kufanya kwanza tafakari ya pamoja kabla ya tarehe ya leo, kwa neema wanayohitaji kwa ajili ya huduma bora ya kichungaji. Naye mwenyewe Baba Askofu aunganike zaidi na Kristo, mchungaji mwema wa roho zetu. Baraka yake iwe juu ya Jimbo Kuu la Mbeya, kanisa la Tanzania na kanisa lote la Mungu kwa jubilei ya miaka 25 ya upadre wa askofu huyu, wa askofu mkuu huyu. Ndugu zangu, ni mwaliko kwetu sisi sote kuungana naye kumshukuru Mungu aliyemwita na anayeendelea kumuita kwa ajili ya huduma ya ukamilifu wa kipadre.
Askofu ni padre. Askofu ni padre daraja la tatu. Ni ukamilifu wa kipadre. Basi tuitumie siku hii ya leo tunapokumbuka miaka 25 ya upadre wa Mhashamu Askofu Mkuu Nyaisonga kujiweka wakfu wenyewe kiroho kama alivyofanya mtumishi wa Mungu. Rejea somo letu la kwanza. Bwana ndiye aliyeziongoza hatua za Baba Askofu Mkuu Nyaisonga katika utumishi wake, akimpitisha katika njia na vijia vya utume katika kanisa lake. Miaka 25 ya upadre, ndugu zangu, si haba, kwani ni robo karne. Pongezi nyingi kwa kazi yako ya kitume. Basi Baba Mhashamu, endelea na juhudi za kuzingatia neno la Mungu, kulieneza na kulitetea. Simama imara katika Kristo Bwana ndani ya kanisa lake mmoja takatifu Katoliki la mitume, yaani kanisa la Petro mvuvi wa Galilaya. Ndugu zangu, kama kawaida yako Baba Askofu Mkuu, ukimfuata Mtume Petro usibadili mitumbwi kama alivyofanya Mtume Petro mvuvi wa Galilaya. Usifuate usafiri mwingine tena, endelea na utume wako. Njia yetu kuu ni moja tu, ndiye Kristo Bwana wetu aliye njia ya kweli. Hivyo endelea kuwafundisha na kuwaonesha njia watu wote uliokabidhiwa na kanisa, kuwahudumia katika jimbo lako, kanisa la Tanzania na kanisa lote la Mungu, na ukiwa ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Yesu Kristo anataka kuendeleza ile huduma ya kufundisha, kutafakari na kuongoza taifa lake kwenye wokovu kwa njia ya wafuasi wake wachache anaowateua yeye Kristo, na sio chaguo lao. Utume wetu si chaguo letu, ni chaguo la Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndiye anayetuita. Huu ni utume wa hadhi ya juu, maana ni utume wa kimungu. Rejea, hata malaika hawajashirikishwa au kujaliwa utume wa hadhi hii ya upadre. Upadre ni utume unaodai nidhamu ya juu, unaodai uwema, unaodai ukarimu wa Kipasaka, unaodai usafi wa moyo, upole na uwajibikaji. Sio akina bora liende tunapoeleza juu ya upole. Unyenyekevu wa kimungu na uaminifu katika huduma ya maisha ya kipadre. Rejea unyenyekevu wa Mtume Petro baada ya karipio kwake toka kwa Yesu Kristo: ondoka kwangu Shetani. Katika lugha ya Kiyahudi maana yake ni kwamba Petro ni adui au mpinzani wa mpango wa Mungu. Petro ni shetani kwa sababu alitaka kupinga mipango ambayo Yesu aliandaliwa na Baba yake wa mbinguni. Ndugu zangu, Kuna changamoto kidogo ya kujifunza. Mpinzani wa mipango ya Mungu ni adui mkubwa wa Yesu. Ndugu zangu, kwa namna ya pekee Wakleri wote, ni vipi sisi Wakleri wa ngazi zote tumekuwa ni wapinzani wa mipango ya Mungu, hata tukastahili kuitwa na kuaswa, rudi, rudi nyuma shetani? Jiulize wewe na mimi, kama tungekuwa katika nafasi ile ya Mtume Petro, ni namna gani tungejisikia kuitwa shetani? How would you have reacted to be called the devil? Go back. Kama tungeambiwa rudi nyuma shetani. Ndugu zangu, mimi na wewe, hungedai akusafishe Yesu? Akusafishe kwanza kabla labda hujaachana naye na kuanzisha kanisa lingine. Yaani wewe tu jifikirie hapo ulipo, kila moja kadiri ya wito wake. Chukulia mkubwa wako anakuambia rudi nyuma shetani, akachukua lugha hii. Ujue hapa ni baada ya Petro kupata asilimia 100% kwa kutoa jibu sahihi la swali kuwa mitume wanasema kuwa Yesu ni nani. Mmesikia katika Injili hapa, Yesu Kristo aliwauliza mitume, hivi watu wananiita mimi ni nani? Wakaanza kutoa majibu mbalimbali, wengine Elia, mmoja wa manabii, wengine Yohani Mbatizaji. Walitoa majibu mbalimbali, lakini yale majibu pia ukitazama yalikuwa na changamoto, lakini ni mazuri, kwa sababu wale waliokuwa nafikiria Yesu ni nabii au mmoja wa manabii au ni Yohane Mbatizaji au ni nabii Elia, hayo majina ni maarufu katika nafasi ya kimungu. Kwa hiyo hawakumchukulia Yesu Kristo kama mtu wa kawaida. Ndugu zangu, mimi na wewe, kadiri ya wito wako katika nafasi yako, ungethubutu kuambia watu, jamani, unawauliza watu, mi wananiita ni nani? Litakuwa rahisi hili? Utapata jibu gani? Ukasema kabisa eti watu wananiita mimi ni nani? Nadhani ni changamoto ya kutosha. Mwingine unaweza ukawa ni maarufu, unaeleweka kama ni mwizi mkubwa kabisa Mbeya, kila mmoja anakufahamu na anakuogopa. Utauliza kuwa mimi ni nani Mbeya hapo, utapata jibu gani? Sisi kadiri ya wito wetu, kila mmoja ajiulize hapo kama daima watu wanachosema ni nani ni jambo jema, tunafanana na watakatifu walichokifanya. Ndugu zangu wapendwa, Petro alipotoa jibu zuri la kuwa wananiita wewe, sasa mitume mnaniita ni nani, baada ya watu wengine wanasemaje, alisema kuwa Petro aliibuka katoa. Na Petro ajabu, alikuwa anaibuka tu na kutoa majibu haraka haraka. Na nyinyi mitume mnaniita ni nani? Na ninyi mnaniita kuwa ni nani? Petro mara moja akadakiza, wewe ndiye Masia, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro kuwa jibu lile halikuwa la akili yake, bali ni kwa kupewa na Yesu mwenyewe.
Ndugu zangu wapendwa, mapadre, maaskofu, maabate, watawa na wenye maisha ya wakfu, nanyi waamini walei katika maisha yetu, tuweze tukujua jambo jema lolote tunalolifanya likafanikiwa ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Yesu Kristo, ametujalia hilo. Ni rahisi kugeuza ukafikiri ni kipaji chako, karama yako, unaweza kwa uwezo wako. Na ndio maana Yesu Kristo pale alisema wazi pale pale Petro, hilo jibu zuri ulilopata 100 kwa 100 sio lako, umewekewa tu. Kwa hiyo hakuna cha kujidai maarufu kama una akili zaidi kuliko mitume wote kama wakina Yohane, hata siku moja, ambao walikuwa na uwezo mkubwa kadiri ya mazingira yao. Ndugu zangu wapendwa, nasema haya kama mapadre kupitia nafasi hii tujikumbushe juu ya wito wetu. Na katika mashirika ya kipapa, shirika la Mtakatifu Petro Mtume ndilo shirika lile ambalo tunalikumbuka na kulitukuza Dominika ya 4 ya Pasaka ya mito mitakatifu. Na hapo tupo kwa ajili ya malezi ya mapadre, ya wale wa seminari wakubwa na wadogo katika kuelekea upadre, na wenye maisha ya wakfu na nyumba za kitawa. Ndio maana hata tukikaa tukitoa tunaita michango, lakini mimi ningependa tuite ukarimu wetu, na nadhani tuchangamke na kuweka kabisa ukarimu ule ili kusudi usaidie zaidi malezi ya walelewa wetu katika majimbo yetu, katika mashirika yetu, ili kanisa hili ambalo lina wakleri, watawa na wenye maisha ya wakfu na waamini walei, mihimili hii mitatu ikamilike zaidi na zaidi. Ndugu zangu wapendwa, mfano unaowekwa mbele yetu sisi makuhani kama mapadre ndio ule wa Mtakatifu Padre Yohane Maria Vianney, kama alivyofanya Mtume Petro. Ukuhani wake ulimpendeza Bwana na ulileta baraka kwa watu wote aliyowahudumia duniani kwa utumishi wake wa kipadre uliotukuka. Basi ndugu zangu, kupitia utumishi wa miaka 25 ya upadre kwa jubilei hii ya Mhashamu Askofu Mkuu Nyaisonga na mapadre wenzake, tunawaalika ninyi nyote, sisi kama wakleri, mashemasi, mapadre daraja la pili na maaskofu daraja la tatu, tunawaalikeni watawa na wenye maisha wakfu, nanyi waamini walei wote na sisi wenyewe kwa ujumla. Tuombeni wakleri wote, mtuombee. Mtuombeni wakleri wote wanaofanya kazi ya utume katika jimbo kuu la Mbeya na katika majimbo mengine wanakotoka wanajubilei hawa na kanisa lote la Tanzania, kanisa lote la Tanzania na kanisa lote la Mungu, tupate kuzitenda kazi zetu za kikuhani kwa utakatifu, upendo na nidhamu ya hali ya juu. Tunawaombeni sana, tuombeane. Mtuombee tujaliwe kuwa kielelezo chenu katika kulishika neno la Mungu, neno la Bwana, na hivyo kuwa wadau wa kweli wa shughuli za kimisionari za mashirika ya kipapa na uinjilishaji, tukizingatia tunu za furaha ya Injili katika utume wetu wa kila siku. Hivyo tunawaalikeni katika hilo. Adhimisho hili la leo katika kanisa kuu hapa Mbeya litupatie sisi fursa sote ya kutafakari kwa kina juu ya mito mitakatifu katika kanisa.
Mungu anataka watu wengi waokoke na wafikie kuujua ukweli ule uletao wokovu. Hilo ndilo lengo la kuumbwa kwetu, kwamba tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na hatimaye tuingie katika heri ya milele ya Mungu mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, ni vema maisha yetu sisi Wakleri na imani yetu vikamilishwe kwa matendo ya upendo na huruma kwa jirani zetu walio katika shida. Rejea na Dominika iliyopita ya Msamaria Mwema. Rejea somo letu la pili la leo, Mtakatifu Yakobo. Imani ya Kikristo ni jambo linaloonekana katika maisha. Watu wasemao kwamba wana imani ni lazima wathibitishe imani hiyo katika maisha yao. Tumesikia kutoka Yakobo, waraka kwa watu wote wa Yakobo sura ya 2 aya ya 18 mpaka 19. Kanisa linawahitaji sana wahudumu mapadre wa Ekaristi Takatifu na wa matakatifu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhitimisha kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa katika taifa letu la Tanzania, katika kanisa la Tanzania linaloendelea huko Tabora. Hali halisi ya sasa ni kwamba hawa wahudumu wanaadimika kweli kweli kama tunavyoshuhudia leo mapadre. Yesu Kristo ametamka kwamba mavuno ni mengi, kumbe watendakazi ni wachache. Hivyo huenda baadhi ya mavuno yanaliwa na wale wanaopenda kuvuna katika mashamba ya wenzao na kuvua kwenye mabwawa au visima vya wengine, hususani ndani ya kanisa letu. Tunapokosa huduma ya hawa, hatuwezi tukafungua parokia nyingi kama inavyotakiwa ili kusudi watu wapate huduma ya kipadre katika maeneo yao. Ndugu zangu, kuna missionari moja alitumwa kuja katika Tanzania, akatumwa na askofu na mkuu wake wa shirika kutoka Ulaya ili 88 katika parokia. Aliona ni kazi ya jimbo, ni ya askofu ndiye atakayefanya pale, na yeye hakuandaliwa. Kwa hiyo aliamua kutorudi na mpaka leo hajarudi. Ndugu zangu wapendwa, nadhani angekuta eneo linakubalika ni aina fulani, angeweza missionari yule akaendelea, lakini ilikuwa kwake ni mshituko. It was a shock. Ndugu zangu wapendwa, hivyo ni wazi kuwa mavuno yetu yanaliwa na wanyamapori hawa, au mavuno mengi yanapotelea shambani. Kristo Bwana ametuagiza tumuombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Tunasoma Mathayo 9:37 mpaka 38. Ndugu zangu wapendwa, tunawaalikeni tusali katika familia zetu. Familia ni kanisa dogo la Mungu. Tusali katika jumuiya ndogo ndogo. Tusali kama vyama vya kitume. Tusali kama vyama vya sala, ili Mungu achipushe mito ya upadre katika jimbo letu, kanisa la Tanzania na kanisa lote la ulimwenguni. Kuwa na watoto wenye wito, ndugu zangu, katika familia zetu ni baraka kubwa. Basi tuwatie watoto hao moyo ili kusudi waendelee kupenda wito wao na waweze kulelewa na wakaleleka. Basi ndugu zangu, sikuja hapa kutoa hotuba, nimekuja hapa kutoa homilia. Basi tuungane na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Na mapadre wanajubilei wenzake kumshukuru Mungu aliyewategemeza kwa kipindi chote cha miaka 25 katika huduma ya kipadre. Huu ni upendo na upendeleo wa kimungu. Mungu aliye Bwana na mchungaji wa taifa lake aendelee kumtegemeza kwa neema na faraja yake na faraja ya Roho Mtakatifu kwa ukarimu na uthabiti. Tumuombee mwanajubilei na wenzake waendelee kuzaa matunda mengi mazuri mema ya kitume kwa miaka mingi ijayo. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Msipige makofi, niliwaambia sio hotuba, ni homilia. Muendelee kutafakari.